Ambazo tumezipatia kipaumbele zikitiwa sauti na Elizabeth Atieno. Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege wa chama cha KAW, shughuli katika uwanja wa ndege au wa kimataifa wa JKIA zimeathirika. Kenya Airways, usimamizi wa mtazamaji kampuni hii kupitia kwa mtandao wa X umesema kuwa hatua hiyo utaathiri usafiri wa ndege zinazowasili na kuondoka JKIA. Aidha mtazamaji, nayo kampuni ya Jambojet mtazamaji imesema kuwa ndege zake hazitapaa wala kutua katika uwanja wa JKIA hadi pale hali itakapokuwa shwari. Mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa ambazo imeendelea kugonga vichwa vya habari. Mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege nchini KAA nayo ikiomba msamaha na kuahidi kurejesha shughuli za kawaida baada ya kufanya mazungumzo na wahusika. Mtazamaji, na kwa muktadha huo mtazamaji, huenda shughuli za usafiri wa ndani ya nchi katika uwanja huu wa JKIA zikarejelewa baada ya baadhi ya abiria wanaoelekea Kisumu, Mombasa na maeneo mengine kuelekezwa wapige foleni ili kufanyia ukaguzi wa kusafiri. Ni ndege moja tu iliyoondoka hii leo kuelekea Saudi Arabia, ila ilisafiri bila abiria yeyote kufuatia mgomo wa wafanyakazi wa JKIA. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi sasa naomba tuvuke hadi uwanja huo wa JKIA tukiungana na mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye amekuwa akikita kambi toka asubuhi, atupashe jinsi hali ilivyo. Mike.
Kweli kabisa, Eva Ruga, ulivyosema hapo awali ni kwamba huenda hizi shughuli za usafiri wa abiria hapa jijini Nairobi kuelekea katika maeneo mbalimbali yakiwemo Kisumu, Mombasa na kwingineko zikarejelewa muda si mrefu kuanzia sasa. Manake iwapo utaangalia nyuma yangu hapa, hawa ni wa abiria ambao wanasafiri kutoka hapa jijini Nairobi wakielekea katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Pale pameandikwa, palivyoandikwa domestic departures, yani ni kuondoka kwa safari za ndani ya nchi hii kuelekea Kisumu, Mombasa, Eldoret na kwingineko. Wameambiwa tu muda mfupi uliopita waweze kupiga foleni ili safari zao ziweze kuanza ama ziweze kurejelewa kama jinsi ambavyo walikuwa wanapania iweze kufanyika kwa njia moja au nyingine. Labda niseme na mmoja hapa atufahamishe labda ni vipi na ambavyo wamebanika kuwa kwamba hadi kufikia sasa hawajaweza kusafiri. Safari nyingi zilipangwa kuanza asubuhi hadi kufikia sasa mida ya saa 7 bado hawajaweza kusafiri. Wanahisi vipi na ni vipi na ambavyo wameathirika kwa sana? Dadangu, hujambo? Na labda wewe unasafiri kuelekea wapi na umehisi vipi kwamba safari zako zimechukua muda ama safari yako imechukua muda hadi kufikia sasa? Unaitwa nani?
Naitwa Lucy Jambi.
Unaenda wapi?
Mombasa.
Ulikuwa unakadiria kuondoka saa ngapi kabla ya safari hizi kukatizwa?
Saa 4, 10:05. Yeah.
So mmeambiwaje sasa hivi?
Tumeambiwa tu tungoje. Yeah.
Na je, ulikadiria kwamba huenda ukabadilisha nia ya kwenda na ndege, labda utumie barabara?
Okay, sikudhani naweza change juu nilikuwa tu nishajipanga kwenda na flight. Yeah.
Inaathirije mgomo huu wa wafanyakazi, umeathirije shughuli zako kule Mombasani?
Okay, imeathiri juu time yenye nilikuwa niondoke imechange, so nitafika late.
Asante. Huyo ni mmoja wa abiria wa safari hizi za ndege kuelekea maeneo ya humu ndani. How are you?
Good.
What is your name? Where are you traveling to?
Meryl from Paris. Yeah.
Where are you headed?
Sorry?
Where are you going?
Mombasa. Yes.
You've been here for quite some time, and how do you feel having delayed?
It's been a while we are waiting for our flight, so like 10 hours now, maybe.
What have you been informed?
Sorry?
What have you been informed?
J'ai pas compris, faut que tu m'aides. Ah, informed. J'ai pas, at 5, at 6 this morning, 6 a.m.
You were to travel at 6 a.m.?
Yeah, we should.
We arrived at 6 a.m. Yeah.
You arrived at 6 a.m.
At 6 a.m. Yes.
And you're going to Mombasa?
Yes.
But your flight to Mombasa has been delayed. How do you feel about that?
It's very frustrating, but I think we are now like soon to be departure, so relieved, a little bit relieved, but tired, really tired.
Tired.
Really, really.
How is Kenya?
So far, tired, but it's really pretty, really pretty.
And welcome.
Thank you very much. Thank you.
Shukran. Huyo ni ama hawa ni baadhi ya abiria ambao wanasafiri hapa nchini ama wamefika hapa nchini na wanapania kuondoka hapa Nairobi kuelekea Mombasa, ila hadi kufikia sasa wameambiwa tu wapige foleni wakisubiria kwenda ama huenda kwa dakika yoyote ile wataondoka hapa Nairobi waelekee kule Mombasani. La ziada halipo, naregesha kwako studio tuweze kusubiria iwapo safari zao za ndege zitafanyika ama zitatukia ama kutakwenda namna gani. Tutakufahamisha kwenye taarifa zetu za baadaye. Mie ni Mike Kagongo, kwako studio.
Mtazamaji, na ndivyo hali ilivyo katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. Safari za abiria hapa nchini, mtazamaji, sasa zikionekana kurejelea. Tutakuwa tukiungana baadaye pia na Mike Kagongo kwa mara nyingine atupashe jinsi hali ilivyo. Lakini mbali na hayo sasa, mtazamaji, siku moja baada ya wabunge wa eneo